الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
Ustadh Abdallah Qasim amemaliza hivyo na anampisha mshiriki nambari 3 Muharram Mazola. Muharram Mazola, karibu ukiwa ni mshiriki nambari 3.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, ni mashindano ya adhana, na hii ni adhana kwa maana kwamba mwito wa kuita viumbe kuelekea kwenye sala. Nafikiri mmesikia kidogo barawa pale. Sasa huku kote walikuwa wanaitwa wanadamu waende wakaswali, lakini ilipoingia barawa, manake nao majini wanatakiwa wakaswali. Nimwite mshiriki namba 4 Kauthar Hussein. Kauthar Hussein ndio mshiriki nambari 4 katika washindani 10 ambao wanatafuta mwakilishi wa nchi kwenye mashindano.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na wa mwisho kwa siku ya leo ni Alhabib Muhammad Harun aje atufungie mchuano huu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wale wote ambao tunashuhudia mchuano huu sasa hivi, nimepokea maelekezo kutoka kwa majaji kutokana na kufungana kwa maksi kwa baadhi ya washiriki. Tutawaita tena washiriki wafuatao kwa ajili ya kurudia. Kila mmoja ataadhini, onesha tena uwezo, kama una silaha za akiba zitoe, na tunataka tuone, je, kuna kukariri, kwa maana kama una kipande maalum cha kushambulia au hata ukiamshwa usiku wa manane. Tuepuke kile ambacho alikisema Imam Mkago pale, tuwaite watu katika swala, tusiwatangazie watu misiba. Sasa hivi tutawaita washiriki watano, tukianza na Burhan Abdulrazak, lakini pia jiandae Ishaq Fairuz, Yahya Baihaqi, Kumanda Muharram na Muhammad Harun. Burhan Abdulrazak, njoo tufungulie tena nguo ya pili.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Takbir, takbir. Inshallah. Mchuano ni mkali na hivi ndivyo tulivyotaraji. Huo ni mchuano ambao unapasua vichwa, yaani lazima kidogo mwingine aseme huyu, mwingine aseme huyu, lakini mwisho wa siku tunapata mshindani ambaye atawakilisha taifa vizuri biidhnillah. Niombe sasa jaji kiongozi Sheikh Bahasan Al-Naufali aje atupe matokeo, na baada ya matokeo mshindi wa kwanza zawadi yake ni tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini atapata kifuta jasho cha bahasha, bahasha ambayo ndani yake kuna shay'un alladhi. Sheikh Bahasan.
Na siku zote tunapokuja katika mashindano wasikilizaji wanakuwa na mshindi wao. Hili ndipo kawaida, si mashindano ya Qur'ani ya tilawa, si mashindano ya tajwidi, na leo kama hivi adhana na mashindano mengine na mengine. Kwa hiyo utakuta kwamba wale wasikilizaji tayari washaamua mshindi wao. Lakini sasa hapa kwenye meza kuna vigezo vinavyotizamwa. Hatuangalii sauti nzuri peke yake, wala hatuangalii mapito peke yake, bali tunatizama matamshi yanavyotamkwa. Mwingine anasema ashadu, ashadu, he haisikiki, ni makosa. Manake zile lafdhi, na ndio maana pale tukaambiwa ufasaha. Ufasaha maanake matamshi yaliyokuwa yameshiba katika herufi zinavyotakiwa. Tulisema kwamba hii si Qur'ani, hatutaangalia mududi, hatutaangalia sijui kavuta haraka ngapi au kaongeza kapunguza, hapana. Lakini tulisema tutaangalia matamshi na lafdhi zake zinavyotamkwa, kila herufi ipewe haki yake bila ya kuinyima. Sasa wakati majaji wanaendelea kumaliza kukusanya, mimi nimesema nisimame kwanza nitoe ufafanuzi huu, kwa sababu katika kila jambo lazima wewe unaweza ukaliona kwa namna hii, lakini matokeo yakaja tofauti na vile unavyotarajia. Na mtu anaweza akaangushwa kwa kitu kidogo tu, herufi tu imekuacha wewe, imekufanya wewe usiende mbele. Pengine adhana yako mzuri, umeadhini vizuri kuliko watu wote, lakini kuna sehemu herufi umeiacha au herufi umeitamka tofauti na inavyotakiwa kutamka, umekosa. Lakini pia hapa nilisema wakati natoa utangulizi, adhana ina sunna zake za kifiqhi. Katika mlango wa fiqhi ukisoma adhan kuna vitu natakiwa kuvifanya. Sasa nitavitoa kwa faida ya waadhini. Wakati unaadhini, ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah, au kabla hujasema Allahu akbar, umeadhini Allahu akbar mara ya pili, unataka kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ni sunna kwanza uzilete shahada mbili kwa siri. Usianze tu moja kwa moja ashhadu an la ilaha illa Allah ukaanza kughani. Kabla hujasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha Lete kwa siri, zitamke mwenyewe. Na hivyo hivyo katika shahada ya Mtume Muhammad, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, lazima pia, yani ni sunna, si lazima. Tunazungumzia mimbabi sunna, wa yustahabu an yatia bishahadataini qabla al-idhari, unasunishwa kwamba ulete shahada mbili kabla ya kuzidhihirisha, uzilete kwa siri, na hii hakuna hata mmoja alilifanya. Lakini pia katika kuadhini, ukifika hayya ala salah, moja kwa moja unatakiwa uanze kuzunguka na usirudi mpaka umalize hayya ala salah mbili huku huku, usirudishe uso huku. Hayya ala salah, hayya ala salah, kisha ndo unarudi huku. Hayya ala falah, hayya ala falah, na ni hayya ala salah kwa te mwisho kuna taa marbuta inakuja mfano wa he. Usije ukasema hayya ala salah, ni makosa. Kwa hiyo kuna vipengele vinatizamwa, ndugu zanguni, msije mkaona ah, mbona huyu tumemshangilia sana afu kafeli. Kuna vitu vinaangaliwa na matamshi yake mtu anavyosema na namna gani mtu atakiwa kuadhini. Kwa hiyo nafikiri hapa majaji wamekamilisha matokeo. Labda Sheikh Ali atutabarukia adhana naye kidogo, tuadhinie kidogo, waonyeshe vijana kidogo. Bismillah, njoo bana tupate raha hizo. Mpaka nafika pale kidogo kulikuwa na mkanganyiko, kuna watu wawili bado wamefungana. Sasa tukawa tunatizama maksi yupi aweze kupita, lakini tukaamua jopo la majaji warudie tena watu wawili tu, naye ni Muhammad Harun na Yahya Bihaki. Kwa hiyo hao wawili watarudia, atakayepita hapo ndiye atakayekuwa atawakilisha kimataifa inshallah. Kwa hiyo Muhammad Harun au Yahya Bihaki, njoo uanze, na Muhammad Harun atamalizia inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا